Right now, Mvita MP Abdulswamad Nassir addressed concerns raised by Mvita constituents on the ease of access to government procurement opportunities for youth, women and persons with disabilities. In an open forum with some state corporations, the latter expressed their outrage of the 30% that is put aside for this group. The MP said that those who are qualified and have the tenacity to strive for such tenders should do so. He further stated that the government only facilitates for business but cannot interfere with how the corporation selects the winning bid.
Sasa wewe nimekualika wewe, nimewaambia nyinyi vijana, akina mama, kisha mkiniuliza ya kwa hizi kazi, na tayari tushasema ya kwa katika bunge tumeweka specifically hizi kazi ni for those who are the youth, the women and those who are disabled. So since you are here, useme ya kwa mimi nataka kufanya kazi hii ya rangi, we have done this, uweze kujua jinsi ya kujiregister with KPA, kujiregister with Kenya Maritime Authority, to register yourself with any other institution that is currently here. Tumeelewana, sio? My role is to facilitate wale wenye kutaka kuweza kufanya biashara, wakiinuka wao, atakayefungua duka atamwajiri mtu, atakayeweza kupata kazi ya contract ya kupaka rangi atamwajiri mtu, atakayeweza kupata contract ya barabara kidogo atamwajiri mtu. Tumeelewana, sio? Lakini mkiwa mtangojea, mtangojea na mungojee. And let me tell you one thing, musikae mkahadaiwa hapa na wanasiasa. When someone tells you creation of jobs does not mean atakuchukua wewe kwenye stuli pale akuite akwambie njoo njoo nikuajiri kazi. Hizo kazi atazitoa wapi yeye mwenyewe? Wewe ikiwa ni mtu ambaye kwamba unajua kupiga rangi, ask what are the painting jobs available, what are the requirements that I need to do. Wewe ikiwa kazi yako ni engineering, ask what can I be able to do, is it consultancy or anything else? Uliza uweze kujibiwa na kusaidika. Sawa sawa.